Sasa tatizo ni nini hasa? Maanake kwanza nashukuru hivyo tumeonana, hebu nieleze tatizo ni nini? Unajua kuna mtu anasumbuliwa na hofu. Wewe unasumbuliwa na nini?
Naweza nikasema hofu nayo imechangia.
Hofu imechangia.
Yaani pale napoona mwenzangu mzima afu mimi ndo na tatizo.
Pale ndo pressure inapanda. Mimi natarajia uniambie kila kitu ambacho kiko kichwani kwako ambacho ni kero, kuliko kutumia simu. Mimi napenda nikusikie zaidi kuliko mimi kusema.
Kama nilivyosema kwamba hofu mimi ndo labda yawezekana ndo inayonisumbua.
Hofu.
Hofu. Kwa sababu ili tatizo ninalo mimi, sio mwenzangu. Na mwenzangu mpaka leo hii hajui kwamba mimi nina tatizo hili. Kwa sababu kila mtu na jinsi anavyomuelewa mwenzie. Wengine ukimwambia analipokea tu, hawi na tatizo lolote. Lakini kwa upande wangu mimi nikisema nimwambie, ina maana hapo ndo itakuwa mwisho wa mimi kuishi na yeye.
Kwa nini iwe mwisho?
Mtu si unamwangalia baba, unamfahamu. Kama jambo dogo anashindwa kulivumilia, ndio
Tokea nikufahamu, tokea nikufahamu hadi leo tunaonana uso kwa macho. Changamoto ya afya yako ni nini ambayo itampelekea mtu huyu ni mgonjwa?
Mimi kwa yani nimesema toka nilipoanza kutumia dawa zinazotoka kwako sina changamoto ya aina yoyote.
Sasa unajua mimi natafuta mantiki ya wewe kuendelea kutumia dawa. Nakumbuka nishakupaga chanjo yangu kameza.
Ndio.
Tatizo liko wapi? Na mimi mtu anipe milioni 2 ile simpi. Sasa nikasema Mungu katukutanisha sasa, ndo nataka kujua kutoka kwako tatizo liko wapi?
Yaani tatizo mimi Ninapokunywa dawa baba, dawa nakunywa.
Unieleze.
Lakini nitapomaliza, nitakapopima nakuta tatizo liko pale pale. Ila sina changamoto ya aina yoyote kwa sababu mimi dawa za kuongeza siku.
Hebu tazama kipimo hichi hapa, hebu niambie, hebu tazama.
Negative.
Sikiliza bwana.